Tanzania tafadhali, mimi sitakuwa nawafunza kila kitu. In fact, nimenote mko chini sana. Ati Samia Suluhu anasema akichaguliwa atawawekea mataa ndio muweze kufanya kazi 24/7. What the hell is that? Yaani tuko 2025 bado mna walk kwa giza na sisi tuko hapa chini ya mataa. Hii mataa iko over 10 years hapa na nyinyi hamujafika hapo, my friend. Kwanza Samia Suluhu, wewe hujaichaguliwa, ile kiti umekalia ni ya mkufi na kila mtu anajua hivyo. So hii ni mara yako ya kwanza kuchaguliwa kama president Tanzania, na tunajua Tanzania kunanga opposition, si opposition alifungwa, hakuna demokrasia, si demokrasia ilikidnapiwa. Yaani Tanzania nyinyi hata before muvote mnajua president ni nani. Hapa election iko 2027 na hata hajulikani juu mwenye yako ni one term. Nyinyi saa hii hamjachaguana, lakini mnajua president ni nani. Tanzania tafadhali, tunajua we have set the pace. Tushatoka kwa World Cup qualifiers 2026, hiyo tushajitoa, na najua lazima mtufuate, sababu si wako nyuma yetu, so lazima mtufuate. So Tanzanians, najua Zuchu atawaelezea ile maneno tulimfanyia. Yeye anaiba huku shuga shukari na sisi tunaiba national anthem ya Kenya.
Tunapenda Kenya.
Ama namna gani?
Kwanza tulimtoa Nairobi tukampeleka Mandera.
Ati anaiba shuga sukari na sisi tuko kwa national anthem. Saa hii my friend, chaguaneni ama msipochaguana, president tunajua ni Samia Suluhu. Msimuchague, msimuchague, ni Samia Suluhu. Hata hatutabadilisha.